Nitoe shukrani kwa kanisa la TAG na kanisa la shirika la Emmanuel International. Hili ni shirika la kimisheni ambalo limekuja kufanya umisheni na wako chini ya kanisa la TAG. Kwa kweli tunawashukuru kwa kazi kubwa waliofanya. Na zamani ni kama vile kanisa halikuhusika, mambo haya yaliachwa serikali, lakini baada ya muda kanisa tukakaa tukasema swala la maendeleo haliachiwi serikali peke yake. Swala la maendeleo sisi pia lazima tuhusike. Kwa hiyo sisi tunajisikia vizuri kwamba wale ambao wako chini yetu, yani kanisa la TAG na shirika la Emmanuel International wamefanya jambo kubwa namna hii. Na niwahakikishie tu sisi CPCT, jukwaa la CPCT tunafanya kazi kubwa sana. Tunasaidia kwenye serikali zetu za mitaa, kwenye kata, kwenye wilaya kama hivi tunavyofanya, lakini pia hata kinchi CPCT haiko nyuma. Tumekuwa tukifanya mambo makubwa kusaidia kwenye hospitali, kugawa neti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya jambo hili na tuwapongeze wa TAG pamoja na Emmanuel International kwa kuwa mnatuwakilisha vizuri.
Tulipokuwa tukitoka kwenda chooni tunakutana na lundo, muda mwingine unatoka saa 5 ile breki unaenda chooni, utakutana na tundu moja la choo lina wanafunzi karibu 20 na wote wanahitaji, yani matundu kwa wasichana, matundu yalikuwa ni 6 kwa wanafunzi 812, kila mtu atoke uingie, atoke uingie. Inafika wakati mtu hawezi akarudi darasani tena na labda hata alikuwa anaenda kwa ile kupata haja ndogo au kubwa, hawezi akarudi nayo darasani, itabidi asubirie. Inafika sehemu dakika 30 za mapumziko zinaisha, kengele inagonga kurudi darasani, harudi, ataendelea kubaki chooni kusubiria foleni iishe. Kwa mantiki hiyo tulikuwa tunakosa vipindi vingi sana darasani na kusababisha ufaulu kushuka.
Na sisi tukaona pale ambapo tunaweza kuiunga mkono serikali, tukashika hicho kipande cha elimu kwa wasichana ili wasichana wetu waweze kusoma, lakini tukaona tukarabati vyoo ili mtoto aweze kutulia shuleni, aweze kusoma vizuri, lakini na kumpatia mtoto yule ambaye hana uniform, kumpatia uniform ili aweze kukaa shuleni na kujiamini vizuri. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa ajili ya yale ambayo tumeweza kutekeleza, lakini tunakushukuru wewe kwa kuja na baada ya kuandikia barua ili tu pia kuendelea kutengeneza mahusiano yetu mazuri na serikali yetu na serikali kuelewa kwamba kuna kanisa liko mahali linafanya kitu fulani kwa jamii. Tunashukuru kwa kupokea mradi huu wa choo cha kisasa kabisa ambacho kimejengwa kwa ustadi, na vile vyoo vingine kama ungepata nafasi pia ungeviona, hata vya shule ya msingi vimekarabatiwa katika hali nzuri kabisa na ya kisasa.
Kuwa mgeni rasmi katika mapokezi na makabidhiano ya mradi huu wa vyoo baada ya kupata taarifa kutoka kwa Askofu Shaw wa TAG wa senta ya Igombe, Igombe Christian Center, na alitamani kufika yeye mwenyewe kama nilivyosema pale awali, lakini majukumu kidogo yamekuwa yameingiliana, lakini yote ni katika kuendelea kuwahudumia wananchi wa Ilemela pamoja na mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo ikampendeza mimi nije kwa niaba yake. Kwa hiyo moja, ninawashukuru sana. Tunawashukuru sana kwa namna ambavyo mliona umuhimu wa kuengage serikali katika mambo ambayo mnayafanya, na mimi niseme tu kwamba serikali kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, serikali ya wilaya Ilemela inaendelea kutambua mchango mkubwa sana ambao mnautoa. Tumekuwa na mashirikiano ya muda mrefu na taasisi na asasi zisizo za kiserikali katika wilaya yetu, katika jitihada mbalimbali ambazo mnaendelea nazo na katika nyanja mbalimbali za kijamii, za kiuchumi, lakini kwa ujumla wake za kimaendeleo katika eneo letu. Serikali ambayo imekabidhiwa mamlaka ya kusimamia na kuratibu shughuli za maendeleo kwa niaba ya wananchi, wakati mwingine haiwezi kufanya kila kitu. Ndio maana wapo watu ambao wanaitwa wadau wa maendeleo.